Kwa muda mrefu tumekuwa tukisikia kuhusu mipango ya Putin na rais mteule wa Marekani Donald Trump Jr. kwamba watakutana kujadili masuala mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kujadili kuhusu mgogoro wa Ukraine pamoja na Urusi. Sasa rasmi tumepokea taarifa ambayo inahusu tamko la Putin kutaka kukutana na Donald Trump wa Marekani. Inapewa nguvu kabisa na PMP Company Limited. Bwana, PMP Company Limited ambao ni wataalamu wa kujenga vyoo vya kisasa wameambiwa niwaambie habari njema kwamba kwa hivi sasa wanaendelea na ujenzi wa vyoo vya kisasa ambavyo havijai. Kwa wale ambao mnajenga nyumba za kuishi, mnajenga misikiti, makanisa, mnaweza mkawasiliana na PMP Company Limited ili waweze kuwajengea vyoo vya kisasa ambavyo havijai na vinakuwa ni vyoo ambavyo vinakupunguzia adha ya kuita gari ya kunyonya uchafu pamoja na kugombana na majirani kwamba unatapisha choo wakati wa mvua pamoja na mambo mengine. Piga simu sasa hivi 0768 64 32 43, wanapatikana jijini Dar es Salaam wakifanya kazi nchi nzima. Na uzuri wa PMP Company Limited, mkikubaliana basi wao wanatumia gharama zao, wanatumia fedha zao, na wewe utawalipa fedha mara baada ya kuwa wanakukabidhi ile kazi. Piga sasa hivi simu. Sasa moja kwa moja tuende kwenye hiyo ripoti ambapo tunaambiwa Putin ametangaza rasmi kwamba wanataka kukutana na Donald Trump. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema kwa sasa kutafanyika mkutano kati yake pamoja na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Amezungumza hayo akiwa kwenye kasri lake la klabu yake ya golf ya pale Mar-a-Lago kule Palm Beach, Florida, ambapo Trump amesema anataka kukutana na tunapanga hili, ambapo ametoa kauli hiyo kabla ya mkutano wa magavana kutoka katika chama cha Republican ambacho ndicho kimempa ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2024. Trump ambaye anatarajiwa kuapishwa kama rais mnamo Januari 20 amekuwa akikosoa msaada usio na masharti uliotolewa na rais anayeondoka madarakani Joe Biden kwa serikali ya Kiev, na wakati wa kampeni yake ya uchaguzi aliahidi kushinikiza haraka mazungumzo kati ya Urusi pamoja na Ukraine ili kumaliza mzozo huo pamoja na changamoto na ugumu ambao unaonekana katika jambo hilo. Bwana Trump pia amekuwa akimtuhumu kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama mfanya biashara au muuza bidhaa mkubwa zaidi duniani, akirejelea jinsi Zelensky anavyoendelea kuomba msaada wa kijeshi na kifedha kutoka kwa nchi za Magharibi. Akifafanua kuhusu kauli ya Bwana Donald Trump kutaka kukutana na Putin, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema kwamba Moscow haijapokea ombi lolote kwa ajili ya mkutano kati ya Trump pamoja na Putin, lakini ni busara bila shaka kusubiri hadi Trump achukue madaraka, alisikika akisema msemaji huyo. Yani Trump anasema anaandaa mkutano akilini mwake tu bila kuelewa kwamba Putin na Urusi hawaendeshwi na mifumo ya aina hii. Wacha tusubiri kile ambacho kitatokea. Kauli za viongozi hawa zinakuja siku moja baada ya mjumbe mpya wa Trump kuhusu Ukraine anayefahamika kama Keith Kellogg kuonesha matumaini ya kufanikisha makubaliano kati ya Russia na Ukraine ndani ya siku 100 baada ya siku ya kuapishwa, lakini pia amemkosoa Biden kwa kutowasiliana na Putin tangu mwaka 2022 wakati Urusi ilipoanzisha operesheni ya kijeshi nchini Ukraine. Mazungumzo kati ya Moscow na Kiev yalivunjika mapema kabisa mwaka 2022 huku pande zote mbili zikilaumiana kwa kutoa madai yasiyo na msingi. Kwa mujibu wa Putin, timu ya Ukraine ilikubaliana na baadhi ya masharti ya Russia, lakini baadaye ikaondoka ghafla kwenye mazungumzo hayo. Victoria Nuland, aliyekuwa afisa mwandamizi wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani, baadaye alifichua kwamba nchi za Magharibi zilishauri Kiev kutokubaliana na masharti ya Russia mnamo mwaka 2022. Na mnakumbuka mwaka huu 2022 Putin alitangaza kwamba Ukraine ilikataa makubaliano ya amani ambayo yalipendekezwa na Urusi katika wiki za mwanzo za vita, ambapo baadaye Ukraine walisema kwamba masharti yaliyotolewa na Kremlin katika msimu wa kuchipua mwaka 2022 yangeiacha Ukraine ikiwa imegawanyika, haina uwezo wa kujihami, imetengwa kimataifa na isiyoweza kujilinda dhidi ya uchokozi zaidi wa Urusi. Kwa maneno mengine ya Kiswahili cha mjini, kile kinachoitwa pendekezo la amani la Vladimir Putin ulikuwa ni mtego kwa Ukraine kujisalimisha bila masharti na mpango wa kuangamiza taifa hilo la Ukraine. Nyaraka ambazo zilitolewa baada ya majeshi ya Putin kusonga kusini mwa Ukraine na kuelekea Kiev, maafisa wa Urusi waliorodhesha masharti yao ya kusitisha uvamizi na kutekeleza usitishaji wa mapigano. Pamoja na mambo mengine, Ukraine ilitakiwa kukabidhi ile Crimea na eneo lote la Donbas moja kwa moja nchini Urusi, huku pia ikikubali uvamizi unaoendelea wa maeneo ambayo yamekuwa chini ya udhibiti wa Urusi hadi Moscow itakapokubaliana kuwa masharti yake yametimizwa kikamilifu. Kiev pia ingelazimika kuipa lugha ya Urusi hadhi ya kuwa lugha rasmi ya taifa na kupitisha sheria mbalimbali zinazolenga dini, historia pamoja na utambulisho wa kitaifa wa Ukraini.
zikirejesha zile sera za Urusi ambazo ni za enzi za Umoja wa Kisovieti na utawala ule wa Tsar. Tunaposema utawala wa Tsar ulikuwa ni mfumo wa kifalme ambao ulitawala Urusi kuanzia miaka 1547 hadi mwaka 1917, na lilikuwa ni jina ambalo lilitumika kwa watawa wa kifalme wa Urusi, na neno lenyewe hili lina asili ya Kilatini likimaanisha mfalme au mtawala mkuu. Na mfumo huu ulianza rasmi wakati wa Tsar Ivan wa nne na aliyekuwa anajulikana kama Ivan the Terrible, na ukamalizika baada ya mapinduzi ya Urusi ya mwaka 1917. Sasa mamlaka ya kifalme yasiyopingwa, Tsar alikuwa na mamlaka makubwa akisimamia serikali, jeshi na dini kupitia kanisa la Orthodox la Urusi, ambapo utawala huu ulikuwa ni utawala wa kimabavu ambapo maamuzi yote muhimu yalitoka kwa Tsar. Kwa hiyo Ukraine wanasema Urusi ilitaka huo utawala ufanyike pale kwao. Sehemu ya kina zaidi ya rasimu ya mkataba huo ilikuwa inahusu hatua za kuipokonya silaha Ukraine, ambapo Urusi ilitaka jeshi la Ukraine kupunguzwa hadi kikosi kidogo cha wanajeshi 50,000 peke yake, ambacho ni takribani 1/5 ya jumla ya wanajeshi kabla ya vita, na sehemu ndogo sana ya jeshi la sasa la Ukraine ambalo inasemekana kuna wanajeshi wasiopungua milioni 1. Mpango wa amani wa Kremlin pia ulihitaji Ukraine kuachana na adhima yake ya wanachama wa NATO na kukabiliana na kutoshirikiana na nchi za magharibi kijeshi au kutafuta msaada wa kijeshi kutoka katika mataifa ya magharibi. Kwa hiyo tunasubiri tuone hicho ambacho kimezungumzwa na Bwana Donald Trump. Ifahamike tuna siku chache sana kuelekea katika uapisho wa Rais Donald Trump. Tukitoka kwenye taarifa hiyo, tunabaki hapo hapo Ukraine, ambapo Kiev inawawinda au inawasaka wanaume nusu milioni ambao wanakwepa kujiunga na jeshi la Ukraine. Huko nchini Ukraine, wanaume wa Ukraine wanaripotiwa kukwepa kujiunga na jeshi kwa wingi wakati wa kampeni ya uhamasishaji wa kijeshi nchini humo, na hii ni kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, ambapo jeshi hilo linasema takriban nusu milioni ya wanaume wamekwepa kujiunga na jeshi la nchi hiyo. Msemaji wa jeshi hilo ambaye ni afisa wa mawasiliano kwa vyombo vya habari anafahamika kama Natalia Kindratev anasema kwamba zaidi ya hati za kuwatafuta ambao wanakwepa kujiunga na jeshi 500,000 zimetolewa tangu mzozo wa Russia ulipoanza kushika kasi mwezi Februari mwaka 2022. Tangu wakati huo, Ukraine imetangaza uhamasishaji wa jumla kushusha umri wa kuandikishwa jeshini hadi miaka 25 na kuongeza adhabu kwa wale wanaokwepa kujiunga na jeshi ili kukabiliana na upungufu wa wanajeshi. Hata hivyo, changamoto za upatikanaji wa wanajeshi zimeendelea huku maafisa wa uandikishaji wakitumia mbinu kali zaidi ikiwemo kuwateka wale waliofikisha umri wa kujiunga na jeshi. Nikimnukuu Natalia anasema ofisi za uandikishaji zimewasilisha taarifa za utafutaji kwa zaidi ya watu 500,000, akisema kwamba utafutaji huo unafanywa na polisi wa kitaifa wa Ukraini kwa sababu maafisa wa kuandikisha wana mamlaka ya kuwasaka watu moja kwa moja. Hata hivyo, amesema kwamba rasilimali za polisi nchini Ukraine ni chache, jambo ambalo linawafanya kushindwa kuwapata watu wengi kwa wakati mmoja. Na ili kukabiliana na tatizo hili, vikosi vya usalama vinaajiri wachunguzi na kuunda vikundi kazi kusaidia juhudi hizo. Kindratev amesisitiza kwamba wanaume wenye umri wa miaka 25 hadi 60 watawajibika kuandikishwa jeshini kwa mujibu wa sheria za Ukraine, lakini amefafanua kwamba maafisa wa uandikishaji wana mamlaka ya kukagua nyaraka za wanaume wenye umri wa miaka kuanzia 18, na ameongeza kwamba polisi hawaruhusiwi kuwatafuta wanaokwepa kujiunga na jeshi majumbani mwao, bali tu katika maeneo ya umma. Huko wakienda ndipo waweze kuwakamata waende kulitumikia jeshi la pale nchini Ukraine. Ni sehemu ya taarifa ambazo tumezipokea. Tunaendelea kutafuta taarifa nyingine kwa kadri ambavyo tunaweza ili ziwafikie katika muktadha uliokuwa bora zaidi. Yuhoma Media Club, taarifa bila mipaka.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.